Nasubiri niajiriwe, nasubiri niajiriwe, utakuwa mzigo. Na kweli nyingine ni kwamba lazima pia uwe unaangalia umri wako ulionao na yale malengo unayotaka kuyafikia. Hii nayo ni changamoto sana ya vijana walio wengi. Kila siku tu unajiona wewe ni mtoto tu, wewe ni mtoto tu, wewe ni mtoto tu. Upo nyumbani, upo nyumbani. Kwa nini usiamue kutoka nyumbani kishujaa, ukapanga hata geto la giza, yale majumba ambayo hayanaga umeme? Toka kwanza nyumbani. Yaani utoke nyumbani ili akili ikae sawa. Unajua saa nyingine huwezi ukapata heshima kama unakaa kwenu. Watakuitaje sasa? Tuna shida na baba anakupigia, atakupigiaje wakati upo? Si atakuita muiteni huyo chumbani. Lakini kuna ile una nafasi Jumapili tuonane baada ya ibada. Ina tofauti hiyo na ile bwana muiteni kule chumbani kwake tuna mazungumzo. Kwa mimi na encourage pia ili kuweza kuifungua akili. Saa nyingine hebu ukishamaliza kama chuo hivi usipende kukaa nyumbani. Usipende kukaa nyumbani. Waage wazazi vizuri. Jamani, mimi kweli nimeokoka na mpenda Yesu, lakini nataka niende mwenyewe field nikajue baba mwenye nyumba ana rangi gani inapofika siku ya kulipa kodi. Pale ndio utakapojua sasa natakiwa kumbe kuichangamsha akili. Kuna baadhi ya mambo ambayo mimi nisingeweza kufanikisha kwenye maisha yangu binafsi kama ningeendelea kukaa kwa Mr. and Mrs. Munyu. Na huo ni ukweli. Nilipoamua kutoka nyumbani na kwenda kuanza maisha kule nakokaa kule, kipato nilichokuwa napata hakikuwa kinanitosha. Nikaona kwamba mbona nimenafanya kazi kila siku na yani kilicho ndio hivyo sasa. Ukishatoka nyumbani, unajua mtu anayefanya kazi anatoka nyumbani anaenda kazini, anatoka nyumbani anaenda kazini, yule hata kukua kiakili anakuwa hakui vizuri. Na kuambieni sasa hiyo siri nawatobolea. Haya, mimi nimeanza mshahara nachukua take home 450,000. 450,000. Kodi ya nyumba nalipa 70,000. Nilianza kukaa chumba na sebule na choo 70,000. Kwa hiyo 70,000 kila mwezi itoke kwenye 450,000. Hapo hujawa na nauli za kwenda kazini, haujachangia misiba, sherehe kule kazini. Hivi unabaki na nini? Si unaweza ukawa na ilani hiyo kazi. Umeona? Sasa nikakaa chini nikaangalia, nakaa mwenyewe huku gharama napewa 450,000. Hapo sijakopa benki wala nini, maana mshahara ulikuwa unaanza basic salary 560,000. Kwa hiyo ukikatakata hapo unapata laki nne na sitini, 450,000. 70,000 ukitoa kwenye mwisho wa mwezi inabaki 300,000 na, si ndio? Haujala, hujalipa umeme, hujalipa maji, hujaenda kazini kila siku, labda unachukua usafiri wa 1,000 kurudi, kipindi kile bodaboda ilikuwa buku tu. 2,000 mara mwezi 60,000, si ndio? Michango kanisani, mtaani, unabaki na nini? Madeni. Unaona inapokuwa unakuwa na negative balance. Kwa sasa mimi nikasema siku moja ngoja nitoke hapa mimi niende sehemu nikakae kwanza nipate akili mpya. Sema sasa mimi huku nyuma nilikuwa nimeshazoea sana yale mapambano. Yaani kwa maisha nilikuwa siogopi. Kwa nikaangalia, nikaona asubuhi siku hiyo sikuenda kazini. Nikaona magari mengi yanaenda mjini asubuhi, alafu jioni yanarudi. Nikajiuliza tu swali moja, haya magari yanaosha wapi? Nikajikuta kwamba yanaosha karibia kilomita 3 kutoka ilipo kaoshi ya mwisho. Nikabidi basi inabidi nianzishe kaoshi maeneo ya hapa huku ninakokaa. Sasa nikapiga mahesabu tu, kama nikiosha gari 6 kwa 5,000 5,000, si ni 30,000 mara mwezi, 900,000. 900,000 si ni mara mbili ya mshahara wa serikali. Haya, ukifanya rational decision utaendelea na kazi ama uendelee na huku unakopata hela nyingi? Ndio inapokuja sasa nyingine, job security. You are employed because of job security. What is job security if you cannot live life ambayo wewe unaitaka? What is job security?
Eti kwa sababu huku serikalini kufukuzwa ni kazi. Kwa nini uwaze kufukuzwa? Huku bwana, hata unaweza ukapotea kazini miezi 2, lakini bado ajira yako iko pale pale. Ya nini upotee? Umeona, si ndio? Hizo ni arguments ambazo zipo, yaani hizo ni argument for kwa ajili ya watu kusema kwamba bora uajiriwe serikalini. Na si mnazisikia? Serikalini kuna job security. Ukishapata job security na wakati ile kazi haikupatii pesa ya kutosha. Sisemi kwamba ninakataza watu wasiajiriwe, lakini nakupa na kufungua mawazo kwamba hata ukiajiriwa kwenye ile kazi, tafuta namna nyingine ya kuongeza kipato nje ya kazi yako uweze kuishi yale maisha unayoyatamani, kwa sababu kila mmoja, nilifaa kwenye statement yangu ya kwanza, kila mmoja na mahali anapotaka kufika. Na ndio maana tunapoteza watu wengi sana makazini kwa sababu ya depression. Depression inaua watu kwa sababu anaona anachokipata hakimfikishi. Amesoma mambo magumu, masabu, mamemba disco, wengine amenusurika, yani amehangaika, afu aenda kulipwa hela ambayo haimtoshi. Ndio maana tunakuwa na watu ambao sasa wanakuwa ni malalamishi.